Unahudumu ndani ya Saratoga FC. Ukisikia Insta United nini kinakujia kichwani?
Wale sio Insta United, wale ni Insta Drama. Sio, umenielewa? Yani wapo kwa ajili ya kutengeneza drama, kusherehesha wacheza mpira. Unajua mchezaji akishacheza, akishavuja jasho, muda mwingine anaingia Instagram anaanza kuona vituko vya wale jamaa. Basi anafurahi, siku imeisha. Lakini mpira kama mpira hamna kitu. Wale jamaa nikupe siri, mimi walinifuata. Sio, umenielewa eh? Walinifuata kaambia, bwana Jimmy, tunahitaji huduma yako. Huduma ya aina gani? Basi nataka wewe uwe kocha, sijui wa timu yetu. Nikasema timu yenu ikoje? Wakanipa misingi yao. Nikasema hapana. Naelewa kwa namna ambavyo Saratoga fungu walioniwekea Insta Drama hawakuweza kufikia kile kiwango. Kwa hiyo nikasema hapana, siwezi kuna nini na nini. Na wanasumbua, wanapiga sana simu wachezaji wetu, wawachukue, wanafanya trial mpaka leo tunavyozungumza. Mimi nimeenda Jumamosi pale Sigara TCC, nimekuta wanafanya trial. Sasa nikawa najiuliza, hawa kweli wanatafuta wachezaji au haya ni mashindano ya umisi? Kwa sababu mashindano ya umisi ndio yana zile awali unachagua hapa, mnaondoka Miss Kinondoni, si umisi, wanaanza misi wilaya, si anakuja mkoa, anakuja taifa. Lakini kama mpira kama mpira, siku moja tu unajua hawa wachezaji hawa si wachezaji. Mimi si nimeangalia hapa, siku moja tu imenitosha kusema eneo hili lilokuwepo na wachezaji naona ni wachache, lakini bado sijaridhika, natakiwa niende kule. Kwa hiyo Insta Drama niseme tu ni timu ambayo haitafika mbali kwenye mashindano hayo.
Kwa una mashaka na kocha mzungu.
Kwanza yule sasa hivi wangemtafutia, kuna shughuli nyingi za kufanya hapa Tanzania, sawa? Kuna biashara hizi za kikuu, atangaze Royal Tour, si umeelewa? Anaweza akafanya yule mzungu, lakini mpira kama mpira no. Kwa nini nakwambia hivyo? Simpondei, ana cheti cha ukocha, lakini yule uzuri wa cheti tunakiona uwanjani.
Kizuri, cheti kizuri.
Yule kocha tatizo lake ni moja, yeye anataka mchezaji ambaye anajua kupiga pasi, anajua kureceive mpira, anajua kufanya nini. Hivyo ni technique za mchezaji atakiwa awe navyo. Lakini pia lazima ujue wachezaji unaoenda nao kwenye mashindano ya Ndondo Cup, asili ya Ndondo Cup inahitaji mchezaji wa aina gani? Yale ni mashindano yanatumia sana nguvu, pumzi na akili. Technique za mchezaji, ndio maana tunaenda kupiki wachezaji ambao wako complete, wamekamilika. Sasa wewe ukitaka tu kwa sababu huyu anajua kupiga pasi, yule anajua kupiga pasi, anaweza kawa anajua kupiga pasi lakini kutimiza majukumu yake akawa hajui. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye mashindano kama kule akachemka. Kwa hiyo yule ni mwalimu, lakini kwenye Ndondo Cup bado. Mimi niseme tu Insta United au Insta Drama waendelee kufanya hiyo search, na sasa hivi wameingia wanatafuta mamodo, waendelee na hizo kazi, ndio kazi zao za mitandaoni. Sisi tunatafuta wachezaji kwenye pitch, tunawaangalia, tutaenda kushangaza wengi. Mimi nikwambie tu Ndondo Cup ya msimu huu itakuwa na msisimko mkubwa, kwa sababu mimi nimeingia kiushindani na nalitaka lile kombe. Nimeangalia, sioni mwalimu, sioni timu ya kunisumbua. Nitakwenda kufanya maajabu. Na wachezaji 20 ambao hapa hujawaona. Si umenielewa? Tarehe 20 utawaona. Kwa hiyo mimi ninachofanya kila sehemu naoenda naifanya kama hii ndo timu ndo imekamilika. Wewe ukija unasema hapa hamna kitu. Subiri tukutane hapo Kines. Ndio utaelewa kwamba na timu aina gani.
Lakini za ndani ni kwamba na wewe ni mwanafamilia wa Insta United.
Mimi hapa.
Tunatazamia na tayari kuna taarifa zako kwamba ikiweza timu yako ikishindwa kufuzu basi unarudi nyumbani.
Hapana, hapana, hapana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi huku siwezi kuondoka, nimekula mkataba mzito. Huku mimi nimekula mkataba mzito. Posho unaochukua huku ni sawa sawa na posho unaochukua timu za ligi kuu hizi ambazo za mikoani. Si umeelewa? Mshahara unaolipa hawa Saratoga ni mkubwa kuliko Insta. Insta wale hamna kitu zaidi ya jina. Kwani hao wachezaji wanaoacha si wanakuja wanatuambia sisi blaza huku namna gani? Naambia kama umeshafanya try huku wewe baki huku, mimi huku timu ninayo imekamilika. Insta Drama hawawezi kunisajili mimi, hawawezi kuwa na mimi. Mimi ni Saratoga so far na nakwenda hutaniona Insta United hata siku moja.
Hatutokuona Insta United je?
Hawana pesa hiyo. Hela hiyo ya kuning'oa mimi huku kunipeleka kule hawana. Fungu hilo hawana. Mimi ndo nakueleza pamoja kwamba wana hayo pamoja na wadhamini waliowapata, lakini hawana. Kwanza yule mdhamini yule nimewashauri mimi, kama mnataka kuwekeza, wekeza kwenye timu ambayo angalau mbili zenye nguvu. Walau angekuja kwetu angewekeza na kule, ili wale Insta wakichomoka huku unabaki una timu moja.
Wewe unaamini Saratoga ni timu yenye nguvu ndani ya Ndondo Cup?
Saratoga ni timu yenye nguvu kwa sababu ina wachezaji wazuri na ina kocha mzuri vile vile. Tagi langu mimi unalijua, Jimmy Kindoki.
Ambaye ni
Nakwenda kuwashangaza. Ile mupe muruke ndo naenda kuipa.